Hujambo na karibu kwenye Rubaa za Kimataifa. Mimi ni Awadhi Rashidi na tuanze na hii ambapo taarifa kutoka Butembo zinaeleza kuzuka kwa mapigano kati ya mirengo miwili ya wazalendo. Moshi ulionekana ukifuka kutoka kambi mojawapo ya kundi hilo huko Mavina Malenda, na mpaka tunaingia mitamboni maiti 4 zinaripotiwa kuonekana huko Vusenzera.
Moshere basi tunashangala sana wagizi. Ele ni moto wamelunguza defense ya Mavina. Watabora wamefika Mavina njo vale muone vile imelunguza Mavina defense yote njo ile.
Tabora imelunguza Mabina yote inawaka,
Kama unaona ile moto ele ni defense ya Mavina njo ile iko na waka.
yote imewaka.
Kama unaona zile marushe zile, ile defense ni ya Mavina imelungula. Tabora imefika Mavina kabisa, imefika Mavina, imebakia na kudefense.
Tabora imefika Mabina,
Tumeshangala sana.
imelungula yote yote kabisa,
One tena watoto wa munyumba moya wananja faniana vya hivi. One ile hali njo ile.
kabisa.
Ile njo yenye tunaishi malendisa hii njo ile.
Imekuwa kabisa.
Na wakati hayo akijiri, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila amefanya mazungumzo na shirika la habari la NBS News na kusema na nukuu, nia yetu ni kupatikana kwa usalama kwa ajili ya kutumikia nchi yetu, kuendelea kuwatumikia wananchi wetu na kutumikia nchi yetu ya Kongo. Kuondolewa kwa majeshi yote ya kigeni kutoka DRC ni hatua muhimu ya kwanza kuelekea kuleta amani mashariki mwa Kongo. Hakuna mpatanishi wa kigeni anayejua Kongo kuliko Wakongo wenyewe. Bado tuna nguvu za kuendelea kuhudumu, alisema rais wa zamani wa Kongo Joseph Kabila katika mahojiano hayo na shirika la habari la NBS. Chama cha kisiasa cha PPRD cha nchini Kongo kilichoasisiwa na rais wa zamani Joseph Kabila kimetoa tamko lake juu ya hali ya mambo nchini Kongo. Kwanza, chama hicho kimeeleza juu ya kusikitishwa kwake na kuzidi kuzorota kwa hali ya usalama na hali ya ubinadamu nchini Kongo, na kinatoa pole zake kwa wahasiriwa wa utovu huo wa usalama, ikijumuisha Wakongomani waliokimbia makazi yao kwa sababu ya vita na wakimbizi waliotokana na migogoro ya silaha ya mashariki mwa Kongo. Chama hicho pia kimepinga vikali hatua za kuvamia ardhi ya DRC kwa kutumia silaha. Chama hicho pia kimeitaka serikali ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo kutafuta suluhu la haraka kwa maovu yanayotendeka mashariki ya Kongo, na ikumbuke kuwa mwaka 2019 wakati inaachiwa uongozi na serikali ya Rais Joseph Kabila, hali ya Kongo ilikuwa shwari. Chama hicho pia kimeitaka serikali kuchukua majukumu yake katika kurejesha ardhi ya Kongo ambayo imetekwa na waasi mpaka sasa. Pia kimependekeza kuwepo kwa uwazi katika kutatua mzozo wa mashariki mwa Kongo kwa kushughulika na kina cha mzozo ili kupata suluhu la kudumu. Chama hicho pia kimeeleza kuzorota kwa uchumi nchini Kongo sio tu kwa maeneo yenye vita bali katika sehemu nyingine za DRC, na kwa mujibu wa chama hicho, kuzorota kwa uchumi kunatokana na uongozi mbovu na ulioshindwa wa Rais Felix Tshisekedi. Chama hicho kimemalizia pia kwa kupinga mpango wa Rais Felix Tshisekedi wa kuunda serikali ya umoja kitaifa, kikieleza kwamba serikali hiyo kwa vyovyote vile haitotoa suluhu la mzozo uliopo sasa. Kwa mujibu wa chama cha PPRD, tangu uhuru wa DRC mwaka 1960 hadi leo, serikali za umoja wa kitaifa hazijawahi kutoa suluhu la kudumu kwa matatizo ambayo nchi ya Kongo imekuwa ikipitia. Mimi ni Awadhi Rashidi.